Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'in wala umuri dunia wa din. Wapenzi watazamaji wa Sultan Online TV, siku ya leo kwa mara nyingine tunakwenda kupeana faida miongoni mwa faida, lakini faida ambayo tunahitaji kuitoa siku ya leo ni ufumbuzi wa nyota zenu. Nyota inafika mahala mtu anakwambia bwana, mwili wangu haueleweki, kazini mimi nasemwa vibaya. Mwingine utakuja kukuta naweza nikafanya jambo zuri tu, lakini watu wananisema vibaya. Sasa sielewi nina nuksi, sijui nina mabalaa. Nuksi ni kweli, nuksi zinaletwa na wanga na wachawi, ndio wanatufanyia manuksi hayo, lakini vile vile na mashaitani nao wanatufanyia vitimbwi vya nuksi hivyo. Unaweza ukatembea barabarani ukakuta kuna vitu vimemwagwa ukaviruka vikakusababishia nuksi za aina mbalimbali. Sasa mimi nataka nikupe faida ndugu yangu, kwa haraka haraka unitegee sikio nikupe hii njia ili uweze kupata faida. Unachotakiwa kufanya, utaenda kutafuta rozi marashi. Rozi marashi hii ndio rozi marashi hii, rozi marashi hii, rozi marashi ukishaipata, nenda katafute na kitu kinachoitwa binti Sudani. Binti Sudani ni hii. Ukishaipata hii binti Sudani tayari, hivi vyote viwili utatumia kuogea. Utatumia kufanyaje? Kuogea. Hata kama una bomba la mvua nyumbani kwako, hata kama una bomba la mvua nyumbani kwako, lakini jitahidi, unaweza ukakoga. Baada ya hapo, chukua maji kidogo, changanya na rozi yako, changanya binti Sudani, kisha utatumia kuogea. Lakini kabla ya kukoga, utaweka katika maji yako kwenye ndoo, kisha baada ya hapo utasomea Bismillahirrahmanirrahim 21. Bismillahirrahmanirrahim 21. Kisha ukishasomea Bismillahirrahmanirrahim 21, kisha utasomea ya Fatahu ya Fatahu ya Fatahu ya Fatahu ya Fatahu 21. Kisha baada ya hapo utamtakia rehma Mtume pale pale, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, mara 33 utafanya hivyo. Kisha baada ya hapo koga maji yako. Wallahi na hapa Allah shahidi. E bwana, ukifanya hivyo alafu kisha ukishakoga yale maji yako, toka fanya laundi zako, au toka nenda ofisini kwako, lazima siku hiyo watu watakusifia. Ah, umependeza. Ah bwana wewe, leo sio kawaida, leo naona unavutia kweli kweli. Yaani kila mtu ataduaa kukutazama wewe kutokana Allah amekutia nuru ala nuri katika mwili wako. Sasa utakuwa unakogea hii kwa idhini ya Allah, utakuwa unaikogea hii kila siku asubuhi unapotaka kutoka ndio unakoga asubuhi tu, lakini hakikisha utakapoweka kwanza unasomea kama taratibu nilizokupa, kisha baada ya hapo yakoge. Kikanuni, ukishasomea haya maji usiogee chooni, ogea bafuni. Ogea bafuni. Kama unajijua kwamba choo chako kimechanganyika na bafu pamoja, basi hakikisha kwanza koga maji yako mengine, kisha maji haya hapa changanya kidogo, tumia kupakaa mwili mzima. Lakini kwa sababu ukishasomea haya maji usikogee tena chooni, yaani maji yale yakaonekanika yanaingia kwenye tundu la choo, hapana. Hiyo nimeweka tahadhari ili usifanye hivyo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fata maelekezo. Kwa hiyo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu utafanya kila siku asubuhi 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 asubuhi, ndani ya siku 7. Wallahi ofisi nzima itakushangaa na ofisi nzima itakusifia, kwa sababu Allah amekutia nuru kwa idhini yake na utukufu wake. Tumia njia hii kwa ajili ya kuondoa hasadi mbalimbali, kuondoa nuksi mbalimbali, kuondoa mabalaa mbalimbali ambayo yanakuandama kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi Allah atakufanyia wepesi katika majambo yako. Wabillahi tawfik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.